Grace Jiduma, binti wa miaka 22, ni mmoja ya vijana mashuhuri kijijini kwao. Umashuhuri wa Grace katika kijiji cha Gula unatokana na uragibishi anaofanya kuchochea maendeleo katika jamii kwa miezi 5 sasa.
Kilichonishawishi ni kuweza kuifanya jamii iwe huru na iweze kujisimamia yenyewe na isiwe na utegemezi. Jamii mara nyingi ina utegemezi sababu kila kitu ikiambiwa kwamba tufanye jambo hili hapa inategemea serikali, yenyewe inaona kama haijiwezi kufanya yenyewe kama yenyewe.
Uragibishi ni hali au utaratibu wa watu katika jamii kuibua na kutafuta suluhu za changamoto za kijamii katika maeneo yao pasipo kusubiri serikali. Licha muda mfupi tu walionao katika kazi ya uragibishi, Grace kwa kushirikiana na wenzake wamefanikiwa kuanzisha mashamba darasa ya pamba kijijini kwao.
Mafanikio yetu makubwa, tumefanikiwa kuanzisha mashamba darasa kwa kila kitongoji ili wanajamii waweze kujifunzia hapo na watoke kwenye kilimo cha kilimo duni waingie kwenye kilimo chenye tija na waweze kuongezeka kwa mapato yao.
Mbali na mafanikio hayo katika masuala ya kilimo, bado yeye na wenzake wanaendelea kushughulikia masuala mengine kama upatikanaji wa huduma za afya na maji safi na salama.
Lakini kuna mambo mengine tunaendelea kuyafanya. Kuna swala la huduma za afya na swala la maji. Hayo na yenyewe ndo bado tunaendelea. Katika swala la maji tumekaa na wananchi wakasema wasubiri wakishaanza kuvuna ndo wataweza kuchangia nini hela ya kuendesha hilo swala la maji, sababu linahitaji mchango kidogo. Tutakuja tukae tuangalie kiasi gani anatakiwa alipe kila kaya inatakiwa ilipe huo mchango.
Grace amekuwa akifanya majukumu yote hayo licha ya kuwa na mtoto mchanga wa miezi 2. Mama yake Grace, Yasinta Mlaswa, humsaidia kumhudumia mtoto huyo wakati mwanaye anapokuwa amebanwa na majukumu ya kuhamasisha maendeleo. Mlaswa anasema amejitoa kumsaidia mwanaye kutokana na kusaidia kutatua changamoto zinazokabili kijiji na kuelimisha jamii.
Wametoa changamoto nyingi, kulima pamba, wanalima pamba za kukata kwa mistari. Naelimisha vijana sasa wako na makundi mbalimbali. Ninachojivunia kwa mwanangu ni kutoa zile changamoto huko kijijini kwetu, ameelimisha watu wengi sana. Ndio maana nimejitolea kuja hapa siku ya leo kumsaidia.
Mama huyo anatumaini mambo yatabadilika zaidi mbeleni kutokana na shughuli za waragabishi na kamati za wananchi ambazo mwanaye ni mmojawapo.
Tumaini yapo, naona vijana wamechangamka mno. Wanajitoa, mikutano wanaitisha, vijana wanahudhuria na wazee wanahudhuria. Naona mabadiliko yatakuwepo huko mbeleni.
Serikali inasema Grace amechangia kiwango kikubwa cha maendeleo kijijini hapo kwa kuibua hoja na mawazo ya kimaendeleo kwenye nyanja zote.
Kimsingi watu kama hawa ni wa muhimu sana, kwa sababu kwanza wao wana mpango kazi ambao umeainisha changamoto zote za nini, wanakwenda mpaka kwenye masuala ya miradi ya maendeleo. Kwa mfano kijiji kinahitaji nini, kama ndio tatizo ni zahanati, wao wanasema. Lakini pia wanaenda mpaka kwa mwananchi mwenyewe mmoja mmoja kwamba ujenzi pengine wa nyumba za kisasa licha ya kuendelea kuwa na tembe. Kwa hiyo ni shughuli moja ambayo inakuwa ni nzuri katika kijiji, kwa sababu unakuwa na walimu ambao hata licha ya wewe, wao wanahitaji mkutano wa kwao, wanakaa na wananchi, wanaibua changamoto wananchi wenyewe, na changamoto hizo ndizo zinakuwa nini, zinakuwa mpango ambao utafanya nini, utatekelezwa kulingana na muda utakaokuwa umepangwa.
Je, Grace yupo tayari kufanya kazi hizi za kujitolea bila malipo hadi lini?
Natarajia kufanya uragibishi maisha yangu yote hadi kufa. Nitakuwa mragibishi. Hiyo ni kazi ya kujitolea. Uragibishi ni kazi ya kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya jamii unayoishi wewe mwenyewe.